Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa siku za leo. Tumefika wakati mwema kusikia neno la Mungu kidogo. Siku za leo Mungu ameandaa ndani ya moyo wangu tupate kushiriki pamoja na wandugu. Katika neno letu ya siku za leo tunaenda kushiriki neno katika kitabu ya Walawi. Walawi 2:1. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu atakapomtolea Bwana matoleo ya sadaka ya unga, matoleo yake yatakuwa ya unga mwembamba, na naye ataumiminia mafuta na kutia na ubani juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba, tunashukuru jina lako sababu wewe umefurahishwa leo tupate kushiriki neno pamoja na watu wako katika hii ulimwengu. Baba, kitu naomba, wacha Roho Mtakatifu iniongoze. Roho Mtakatifu inene ndani yangu kwa ajili ya watu wako. Nisinena hiyo neno kwa akili yangu ya kibinadamu, lakini naomba Roho Mtakatifu yeye mwenyewe kunenea watu wako haya neno. Naomba na kuamini, amen. Hii neno inatuonesha vilivyo Mungu anahitaji kwetu kama Wakristo tupate kumtolea sadaka. Na haya sadaka Mungu anaongelea ni sadaka gani? Mara mingi tukiingia katika neno la Mungu tukiongelea sadaka, watu wanafikirianga ni sadaka tu ya pesa ama sadaka ya chakula ama sadaka za vitu enye yani inasaidia mwili. Kumbi mara mingi Mungu yeye mwenyewe ni roho. Na Mungu mara mingi huwa anaongea maneno ya kiroho. Mungu haongei maneno ya kimwili. Sababu tukiangalia huko nyuma, wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, Yesu alikuwa anaongea mara mingi kwa fumbo, yani parables. Yesu alikuwa anaongea kwa parables. Mara mingi akienda kuhubiri, wakati wali